Yes, mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV? Mimi ni El Presenter Elisha Singambi na hapa tutaenda kuangazia baadhi ya sajili ambazo zinafanyika katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Muda huu ninaozungumza na wewe, Simba imeshusha chuma. Mwamba anaitwa Abdulrazak Mohamed Hamza ambaye alikuwa anakipiga katika klabu ya Sports United ya pale nchini Afrika Kusini, Super Sports United ya pale nchini Afrika Kusini, ametoa unyamani kama mchezaji huru. Kwa hiyo hiyo ni kwamba tayari Simba Sports Club imemnasa huyo mwamba anaitwa Abdulrazak Mohamed Hamza mwenye umri wa miaka 21, na mwamba anacheza kwenye maeneo ya back wakati, lakini pia anacheza kama kiungo mkabaji. Kwa hiyo kwenye hayo maeneo Simba tayari wameshapata mtu kitasa kweli kweli, mwamba anakipiga pale katika ligi ya South Africa. Na ukitazama kwa sasa Simba imekamilisha tayari usajili wa wachezaji watano: Lameck Lawi, Joshua Mutale, Steven Mukwala, Jean Charles Ahoua, Abdulrazak Mohamed Hamza. Ukitazama kwenye hao wachezaji watano ambao Simba imewasajili msimu ambao umepita, Simba imeteseka sana kwenye baadhi ya maeneo, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo nyeti ambao walikuwa wanakosa watu ambao wana umri sahihi, amba damu ni mbichi, wanaweza kuwasaidia. Ukienda eneo la mbele next season ambayo imepita, Simba walikuwa wanateseka sana the way ya kupata mabao, kumpata mtu ambaye anaweza akatengeneza nafasi lakini pia anafunga. Ndio maana ukiangalia ilikuwa inatengeneza nafasi nyingi sana, lakini the way kuziconvert zile nafasi kuweza kuwa mabao ilikuwa inashindikana. Lakini katika eneo nyeti ameondoka Clatous Chota Chama kwenye eneo la kiungo mshambuliaji, ama mtu ambaye anaweza akatengeneza nafasi, anaweza kapiga zile penetration pass watu wakafunga. Jana Simba imemtambulisha Jean Charles Ahoua ambaye ametoka katika ligi ya Ivory Coast, alikuwa MVP. Kwa hiyo mmoja maeneo nyeti wamepungukiwa na mchezaji, lakini pia wameenda kuongeza mchezaji mwingine. Lakini eneo lingine lilikuwa ni eneo namba 6 pase, yule natural kabisa kupata Dambichi ambaye ni kijana mdogo atakuja kufanya kazi. Lakini Abdulrazak Mohamed mimi naona kabisa atawafiti wekundu wa Msimbazi Simba kulingana na namba ya umri wake, lakini pia ni mtu ambaye anaifahamu ligi kuu ya NBC Tanzania bara, amecheza KMC, amecheza Namungo, kwa hiyo sio kwamba ni mgeni wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara, ni mwenyeji kabisa. Kwa hiyo moja kwa moja atakuja kufiti kwenye hilo eneo na kuwasaidia wanarunyas. Pia eneo lingine ambalo lilikuwa linawasumbua Simba ni eneo la pembezoni mwa uwanja. Wamemuongeza winga Kiberenge kabisa kuja kuziba nafasi ya Luis Jose Miquissone, Joshua Mutale kutoka pale katika klabu ya Power Dynamos nchini Zambia. Kwa hiyo unaona kabisa Simba msimu huu wamezamilia kufanya makubwa kweli kweli, wamezamilia kufanya mambo ambayo wanaweza kawasaidia, kwa sababu ukiangalia wachezaji ambao wanachukua, kwanza wanaangalia umri. Hakuna mchezaji ambaye Simba imemchukua amezidi takriban umri wa miaka 25. Ukitazama wachezaji watano ambao nimekutajia hapa wote wapo chini ya umri wa miaka 25. Steven Mukwala miaka 24, lakini pia Lameck Lawi miaka 19, Joshua Mutale miaka 22, Charles Ahoua miaka 22. Kwa hiyo ukitazama ni kama wanataka kutengeneza project ya muda mrefu ambayo itaenda kuwasaidia kuweza kuchukua baadhi ya vikombe, kwa sababu Simba msimu wa tatu sasa hawajaweza kuchukua kikombe chochote kile. Lakini ukitazama zile sajili ambazo wanazidi kuzishusha hivi sasa, wanatengeneza project ya muda mrefu ambayo naamini wataenda kuwasaidia kwenye baadhi ya michuano mbalimbali, hususan ligi ya kombe la shirikisho ambao wamedondokea huko baada ya kushika nafasi ya tatu kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Ukitazama kwenye hayo maeneo wanajaribu kuboresha siku zinavyozidi kwenda. Toka wameondoka kina Meddie Kagere, toka wameondoka kina Chris Kope Mchimba Mugalu pamoja na John Raphael Bocco kwenye ubora wake, Simba haijapata striker mwingine ambaye amefikisha takriban ya mabao kuanzia 20. Toka wameondoka hawa ambao nimekutajia, Simba imekuwa ikiteseka sana kumpata striker ambaye anaweza kufunga mabao takriban 20 kwa msimu mmoja. Lakini Steven Mukwala watu wengi wana matumaini naye, watu wengi ukitazama uwezo wake, watu wengi wamejenga tumaini kubwa sana kwamba anaweza akapatia Simba mabao takriban zaidi ya 20 katika ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Kwa hiyo ukitazama kwanza kitu ambacho kinawafanya wazungumze hivyo, umri wake, ukitazama damu mbichi, lakini pia baadhi ya watu ambao watashushwa kwenye eneo lake la ushambuliaji, kwa sababu imagine winga moja anakula Kibu Denis, winga nyingine anakula Joshua Mutale, hapa chini una mtu kama Jean Charles, alafu kwenye namba 9 una Steven Mukwala. Mimi naamini kitakuwa ni kikosi kizuri sana cha wekundu wa Msimbazi Simba. Labda issue nyingine ambayo italeta doubt kidogo, unamleta mchezaji ashindwe click. Lakini kama hawa wachezaji wakiclick moja kwa moja kwenye kikosi, Simba inaweza ikafanya makubwa sana next season kulingana na namna ambavyo wachezaji wanashushwa.
Kwenye kikosi hicho. Ukitazama kwenye kila sekta Simba ilikuwa inahitaji maboresho. Sekta ya kiungo Simba ilikuwa inahitaji maboresho, sekta ya backline Simba ilikuwa inahitaji maboresho, lakini pia ukienda sekta ya ushambuliaji Simba nako ilikuwa inahitaji maboresho. Ukiachana na eneo la goalkeeping, mimi naamini Simba ina magolikipa ambao ni wazuri sana kama Black ndio utabakisha, lakini Al Salum Katolo uwezo mkubwa sana, lakini pia Hussein Abel Feluz, hao ni walinda milango ambao wamekuwa bora sana, lakini pia Aishi Salum Manula kama sio injured, Tanzania 1 anajulikana kulingana na performance ambayo amekuwa akionyesha. Kuondoka kwa Henock Inonga Baka kulikuwa kunahitaji replacement. Kama Abdulhazak Mohamed Hamza watamtumikia kama beki, basi kuna shida tena ya kuendelea kuingia sokoni kumtafuta kiungo namba 6 ambaye atakuwa ni Dambichi kuja kusaidiana na Fabrice Ngoma. Na eneo ambalo Simba wamekuwa wakitekeseka ni eneo la kiungo mkabaji, kwa sababu mimi naamini kama Fabrice Ngoma atatafutiwa msaidizi wa kukaba, Simba inaweza kawa ni afaya sana, kwa sababu Fabrice Ngoma unaona kabisa naye kwenye kukaba hayupo vizuri sana. Kwa hiyo kama atafutiwa mkabaji au anapewa mpira anaifanyia kazi, anapiga zile pasi ambazo amekuwa akipiga kwenda kumtafuta Charles, kwenda kumtafuta Joshua Mutale, kumtafuta pamoja na Kibdensi pembeni, mimi naamini Simba inaweza kawa ya moto sana kulingana na wachezaji ambao wanawashusha. Kwanza kabisa toka tajiri ameingia yeye mwenyewe kwenye timu, I mean Mohamed Dewji, Simba inajaribu kutafuta wachezaji ambao ukitazama wana umri mdogo, wana umri ambao wanaweza kafanya kazi kwa muda mrefu. Kwa hiyo ukitazama baadhi ya wachezaji ambao wameshushwa, mimi naamini Simba itaenda kufanya makubwa. Lakini kitu kikubwa zaidi ambacho mimi Simba nakiona kifanye chap kwa haraka, waende pre-season, kwa sababu ukitazama kwenye baadhi ya maeneo ambayo nimekutajia hapa, eneo la mbele, eneo la kiungo, lakini pia eneo la backline, hakulikuwa hakuna combination nzuri sana. Kama wataenda pre-season mapema, mwalimu atafute chemistry, atafute muundo wa timu, ama atafute ile combination rhythm ambayo itawafanya Simba wacheze vizuri, naamini wataweza kufanya makubwa zaidi. Binafsi naridhishwa na sajili ambazo zinafanywa na wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu wamezingatia umri tofauti na misimu kadhaa iliyoko nyuma. Tanzania tulishuhudia alikuja Mohamed Ouattara, ukitazama age ilikuwa kubwa. Alikuja mtu kama Sawadogo, ukitazama age ilikuwa kubwa. Kwa hiyo ukitazama sasa hivi Simba inashusha wachezaji ambao kwanza kabisa ni wana umri sahihi ambao wanaamini Simba wanaweza wakatumia for long time ama ile project, kwa sababu unaweza kusema Simba mpaka hivi sasa inatumia project ya 2016, 2017, akina kipindi hicho akina Jean Raphael Boko, akina Rasta Edward Nyoni, Shomari Kapombe, Aishi Salum Manula wanatoka kwenye klabu ya Azam FC wanaenda Simba. Lakini pia kumbuka msimu huo huo mbele kidogo walikuja kina Emmanuel Arnold Okwi, walikuja kina Clatous Chota Chama. Ukiangalia project ndio imeenda misimu minne wakachukua ubingwa, lakini misimu mitatu wakakosa ubingwa. Kwa hiyo kama pia hii project wataitengeneza kwa muda mrefu, wanaweza kafanya makubwa zaidi. Lakini isitoshe Jean Charles Ahoua ni miongoni mwa wachezaji ambao ni ma MVP wa ligi ya Ivory Coast. Kwa sasa Tanzania tuna ma MVP watatu wa Ivory Coast. Yupo Stephane Aziz Ki, yupo Pacome Zouzoua na yupo huyu Jean Charles Ahoua. Ukitazama MVP ni watu ambao wamekuwa wakionyesha ubora mkubwa sana. Nadhani wote uwezo wa Stephane Aziz Ki watu wameuona, uwezo wa Pacome Zouzoua watu wanaona. Kwa hiyo hata kwa Jean Charles Ahoua mimi naamini ni miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa bora sana kulingana na kwamba tayari MVP takriban amehusika kwenye mabao 21 katika ligi kuu ya pale Ivory Coast. Amefunga mabao 12, ameassist mabao 9. Ukitazama hayo ni mabao mengi sana ambayo kiungo mshambuliaji amehusika naye. Lakini pia ukitazama kwa Stephane Aziz Ki ni kiungo mshambuliaji, nadhani wote tumeshuhudia ameibuka kuwa top scorer. Pacome Zouzoua right kama isingekuwa injured, mimi naamini pia naye angechangia namba nyingi sana za magoli kwenye klabu ya Young Africans. Kwa hiyo naamini wana Simba pia wamejenga matumaini makubwa sana kwa Jean Charles Ahoua kulingana na namba ambayo ameifanya kule kwenye ligi kuu ya Ivory Coast. Mimi binafsi naamini Simba kama wataendelea kushusha vyuma na kutoa baadhi ya thank you ambazo wamekuwa wakitoa, kwa sababu mpaka hivi sasa wameachana na wachezaji kama Luis Jose Miquissone, Saido Ntibazonkiza, Clatous Chota Chama, lakini pia baadhi ya wachezaji wa kimataifa hawa ambao wameweza kuzungumza, lakini pia wamekuwa wakizungumzwa kuondoka kina Pa Omar Jobe, William Somba Onana, Sadio Kanouté, kwamba huenda muda wote ule wakafanya nini, wakaachwa kwenye klabu ya Simba kwa sababu wanahitaji kujenga Simba mpya ambayo wao wanaamini inaweza ikawapatia matokeo mazuri kwenye kombe la shirikisho, lakini pia kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara pamoja na michuano mengine ambayo Simba ataenda kushiriki. Lakini mtazamaji, ni kukumbushe kitu kimoja, Simba kwenye kombe la shirikisho wana deni kubwa sana ambalo wanapaswa kuwalipa Dar es Salaam Young Africans. Kumbuka msimu uliokuwa unapita Young Africans ilifika finali ya kombe la shirikisho ikacheza dhidi ya USM Alger, Wakapoteza kwa aggregate ya bao la ugenini. Kwa hiyo Simba kama watashindwa kutai kufika kwenye fainali, mimi naamini itakuwa ni deni kubwa. Kwa hiyo ili waweze kufanya vizuri kwenye hilo kombe, wanapaswa kuboresha baadhi ya maeneo kama wanavyozidi kuendelea kuboresha, lakini pia kuendelea kufanya sajili za maana kabisa, kuwaleta watu ambao ni quality, ili at least waende wafanye vizuri kwenye hilo kombe na wao wafike fainali, hata kuchukua hilo kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia kwa baadhi ya sajili ambazo zitakuwa zinaendelea kutokea katika uga wa Tanzania, Baharia TV tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha ewe mtazamaji wetu unazidi kupata kitu kilicho bora kabisa. Kwa jina naitwa Elisha Singambe, presenter. Kubwa zaidi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.